Yes, bana, leo ni tarehe 22 ya mwezi wa saba kama ambavyo unatazama muda huu. Leo ni siku ya kuzaliwa ya msanii Bongo Movie Superstar kutokea hapa nyumbani Tanzania, anajulikana kama Kajala. Kama ambavyo unaona bango lake muda huu limeandikwa "Happy birthday wife, I love you very." Ni ujumbe wa HARMONIZE. Leo amemweka bango ambalo lipo hapa mitaa ya Mnazi Mmoja. Kwa wale wa Tanzania ambao wanatembea au kwa wale raia ambao wanatembea hapa, lazima utakutana na bango hili. Kama unakumbuka tarehe 15 ya juzi kati hapa ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Paula ambapo mama yake alimweka kwenye bango hapa hapa, bado linatembea. Na HARMONIZE pia akaona isiyo kesi, leo ni tarehe 22 ambayo mpenzi wake amezaliwa, why not asimweke kwenye billboard, kwenye tangazo ambalo kwenye bango ambalo lipo hapa mitaa ya Mnazi Mmoja. Hebu nikuulize wewe raia ambaye unanitazama sasa hivi, hivi ni zawadi gani kubwa ambayo mpenzi wako aliwahi kukupa? Tukiachana na hata huyo ambaye unaye sasa hivi, ex wako aliwahi kukupa zawadi gani kubwa ambayo wewe uko proud nayo? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe HARMONIZE pamoja na Kajala muda huu wapo Serengeti ambapo wanasherehekea birthday yao, lakini pia nimeona jinsi ambavyo HARMONIZE amekuwa very excited since imekuwa ni birthday ya mpenzi wake Kajala. Ameshare ujumbe mrefu sana kupitia Instagram akionyesha kiasi gani yuko proud, lakini pia akijivunia kumfanya Kajala kuwa meneja wake na kumsimamia kwenye kazi zake, kumuongeza kati ya listi ya wale mameneja ambao ye yupo nao nyuma. Kama ambavyo unaona muda huu pia bango la Paula bado lipo hapa Mnazi Mmoja, bado linaendelea kushine na nini. Yes, ilikuwa ni tarehe 15 liliweka hili bango, na of course naamini itakuwa ni bango ambalo linakaa almost mwezi mzima. Sasa la Paula halijaisha, limedondoshwa la Kajala. Hebu niambie, unadhani ni upendo wa aina gani hivi? Unadhani HARMONIZE anaonyesha hivi kwa ajili ya kumsahaulisha yale ambayo alipita nyuma? Na kama ambavyo unajua pia binadamu tunasherehekea sherehe tatu. Ya kwanza ikiwa ni kuzaliwa, ya pili ikiwa ni siku ya kuolewa ama kuoa, lakini pia ya tatu ikiwa ni siku ya kufariki kwako. Yes, ukifariki si lazima tusherehekee, tuenjoy, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anapanga na Mungu ndiye ambaye anapangua kile ambacho yeye amekipanga, au sio? Dondosha comment yako na uniambie. Lakini pia unadhani kwa gharama za haraka haraka, kwa jinsi ambavyo unajua kwa uelewa wako, HARMONIZE atakuwa ametumia pesa kiasi gani kwenye kuliweka bango hili hapa Mnazi Mmoja?
Masuala ya mabango.
Najua ilianzishaga Zamaradi kipindi ambacho ilikuwa ni Valentine's, alimweka mume wake pale Morocco na nini, ile ilichukua sura kubwa sana. Tuliona hadi vyombo vya habari vya nje vikimpost kwa sababu ilikuwa ni habari kubwa sana kwa dunia, kwa mtu kumweka mpenzi wake, mume wake kwenye bango. Lakini pia HARMONIZE akaona ya nini na akaslow nayo hiyo hiyo, akaenda nayo, tukamwona Paula ameweka na mama yake, lakini pia Kajala naye amewekwa na mume wake. Kama ambavyo unaona limeandikwa "Happy birthday wife, I love you." Hili ni bango ambalo lipo hapa Mnazi Mmoja. Dondosha comment yako, lakini pia nataka nipige story na wanazengo, wananchi wao wanasemaje? Wana maoni gani? Lakini pia nimeona baadhi ya comments ambazo HARMONIZE baada ya kupost ujumbe na kuandika, I mean kupost post kwenye Instagram picha ya Kajala na kuandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram, niliona comments nyingi sana watu wakijaribu kumpongeza, lakini pia wengine wanaponda. Unajua wapondaji wako wengi sana mjini. Kuna watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kuhusiana na issue ya HARMONIZE kumweka Kajala bango. Wengine wanasema kwa nini pesa usingetumia kwa sehemu fulani, pesa usingepeleka sehemu fulani na vitu kama hivyo. Uona comment gani? Lakini pia kwa gharama za haraka haraka, kwa vile ambavyo nimefuatilia, nakumbuka ile bango ambalo alimweka mara ya kwanza pale Kinondoni, alisema alitumia milioni 10. Sasa najiuliza hili ambalo lipo hapa Mnazi Mmoja atakuwa ametumia pesa kiasi gani? Lile la Kinondoni alitumia milioni 10. Je, hili la hapa Mnazi Mmoja, hii billboard hapa Mnazi Mmoja atakuwa amespend pesa kiasi gani kwa ajili ya kumweka mpenzi wake? Mapenzi matamu mwanangu, hasa ukipata mtu ambaye anakupenda kipindi hiki cha baridi, wakati wenzako wamekumbatia wapenzi wao, wewe umekumbatia mto na nini. Mfanye bana, umri unaenda na nini, tuoe, au sio? HARMONIZE anaendelea kuprove watu wrong kuwa ex inawezekana mkarudiana. So pale ambapo unaachana na mpenzi wako, ex wako, usimwongelee vibaya. You never know nini ambacho kitakuja kesho. You never know nini ambacho Mungu amekipanga kitokee kesho. Huyu ex ambaye leo umeachana naye, kesho anaweza kaa ndo mke wako, lakini pia anaweza kawa ndo mume wako. Story kubwa leo ni kuhusiana na HARMONIZE kumweka Kajala au kumuishi Kajala birthday kwenye billboard, kwenye bango ambalo lipo hapa Mnazi Mmoja. Lakini pia kama ambavyo unaona bango la Paula bado lina display hapa, inamaanisha kuwa hii ni pesa ya mwezi, ni imelipiwa kwa mwezi mzima, liendelee kudisplay hapa. Kama ambavyo pia unaona hapa ni center, watu ni wengi sana ambao wanapita hapa, wafanya biashara wapo hapa wanafanya biashara zao. So obvious, ukiwa kwenye gari, ukiwa unapita kwa mguu, lazima utakutana nalo na lazima utaliona. Yaani pia wakati niko hapa mtaa Mnazi Mmoja nikapata nafasi ya kukutana na shabiki au raia ambaye alikuwa anapita, nikasema kwa nini nisimuulize mawili matatu kuhusiana na bango hili. Mambo vipi?
Da, fresh kama kawaida.
Mzuka mwingi?
Da, safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Salumu Mnyepi.
Bango umeliona lakini?
Nimeshaliona toka kama mwezi nakaribia.
Okay.
Ya, yani kama mwezi.
Sasa uliona mwezi ni lipi? La Paula?
Paula.
Ah, la Paula.
Ehe.
La Kajala umeliona?
La Kajala nimeliona jana usiku sababu tunakesha uaga saa 6 ndio limeshafunguliwa la Kajala mwenyewe. Eh.
Wakati analeka ulikuwepo?
Nilikuwepo saa 6 waga kuna biashara nafanya pale kidogo, ndio maana tunakesha kidogo saa 6 ile na ama ndo nikaliona. Kwa tunaliangalia angalia eh.
Wewe ni shabiki wa HARMONIZE?
Mimi ndo mshabiki kabisa, yani kabisa damu damu na HARMONIZE, yani damu. Eh.
HARMONIZE kumweka Kajala mpenzi wake hapa kwenye bango unachukuliaje?
Yani nachukulia mimi kwa mimi binafsi, yani roho yangu inafurahika, yani nafurahika, napata mimi sifa kwa sababu mimi ni mshabiki na ambayo najulikana kila pande, najulikana sana. Kumbe najulikana sana. Yani nafurahikia yani.
Penzi lao wewe unalikubali?
Nalikubali zaidi zaidi. Eh.
Kitu gani unakipenda kwa HARMONIZE?
HARMONIZE bwana, yani HARMONIZE cha kwanza napenda yani anavyoimba nyimbo zile. Ndio maana sometimes huaga mimi namfuata, yani namfuatilia kiundani zaidi hata kuimba na nikiimba hapa nyimbo yake kama HARMONIZE mwenyewe, yani nampenda mistari na mistari mizuri, yani ana kila kitu HARMONIZE. Eh.
Leo ni birthday ya mpenzi wake Kajala. Unasema unaweza kuimba kama HARMONIZE. Nakupa nafasi ya kumwimbia Kajala. Na mimi HARMONIZE akiona atafurahi kuona shabiki yake anamwimbia mpenzi wake ambaye kama ni shemeji yako.
Oh I, oh I, oh I, no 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 no. Alisema mapenzi vita. Mi na yeye tuungane kuwateketeza maadui. Maadui badala ya miezi kupita, lazima vikombe vigongane, ambayo yote hayajui. Hayajui hizo vya kusema vya ndani sinaga hizo. Mama kumtafuta mchawi na nini kuongeza tatizo. Tuliapa tutakuwa wandani hadi paradiso, tukatangaza kweupe mambo hadharani na tatu ndo hizo. Sitaki kuamini kwamba lilo kapu la mabaya yangu halinaga machache mema. O mema. Nitonekana mshamba nikiyasema yote mabaya wenzangu ili nionekane mwema, japo mapenzi yanaumiza. I wish tusisemane vibaya, lelelele, kesho tuzikane vibaya, o vibaya, na usisikize wapambe vibaya, wanachotaka maneno ili kesho tuchambe vibaya, o vibaya. Oh I, oh I, oh I, no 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 no.
Ndio umo umo mwanangu, huyu jamaa kashika nyimbo nzima ya HARMONIZE na kama ambavyo umemsikia kati anaimba, nadhani hii ndio dedication kwa HARMONIZE kwenda kwa Kajala, lakini pia kwa shabiki yake na HARMONIZE kwenda kwa Kajala. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Una lipi la kumwambia HARMONIZE, lakini pia una lipi la kumwambia Kajala?
Bwana, kwanza ninachomwombea au ninachowatakia bwana, waishi mapenzi, yani waishi vema, unaona, yani wabariki kwenye penzi lao, na then natakia yani wawe yani na furahiko, furaha ndani ya wasisikize ushauri wa watu, wasisikize maneno ya watu, kwamba unajua maisha ndo yalivyo, unaona, unatoka hatua moja unaenda hatua ya pili, kwamba ni kweli naamini kwamba HARMONIZE alikuwa na shemeji yetu alikuwa Opa ametoka na mzungu, sasa hivi kuna Kajala, lakini upendo unaendelea vizuri. Kwa namtakia kabisa yani. Namtakia.
Sasa Mwanangu, unaimba, si ndio? Unaimba utokichana kuimba nyimbo ya Harmonize, lakini pia wewe mwenyewe unaimba. Ungepata nafasi pia kumwambia Harmonize kutokana na kipaji chako, lakini kwa vile ambavyo umemwimbia Kajala hapa, nimeona umeimba vizuri kabisa. Una nini la kumwambia Harmonize kwenye kipaji chako, kama kuna kitu chochote ambacho unakitaka kutoka kwake?
Bwana, mimi ninachoomba bwana atusaidie, atuangalie sisi wale ya chini, sisi tulio kwenye kipaji, yani tunagombea vipaji sisi tuwe kama wao wasanii wakubwa, kwamba tuangalie, watuangalie kabisa, yani tuangalie. Tupo kabisa yani hapa. Tupo.
Okay, mimi nikushukuru ndugu yangu, tuendelee kuenjoy, au sio? Bana, huyo ni shabiki wa Harmonize kama ambavyo umeweza kumsikiliza jamaa amemuimbia Kajala nyimbo fulani hivi nzuri ya Harmonize. Nadhani ingekuwa poa Harmonize naye angededicate hiyo nyimbo kwa sababu ni nyimbo nzuri sana.